Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom. Habari za uzima. Kristo atukuzwe, Kristo ainuliwe juu. Mungu wetu anayeishi atukuzwe pia. Leo ni siku nyingine, namshukuru Mungu kwa kuweza kunipa kibali cha kuweza kuja mtandaoni tena na kuweza kuongea na kondoo wa Bwana na kuweza kuongea na taifa takatifu la Bwana na kuweza kuongea na wale Bwana aliowakusudia kwa ajili ya unyakuo wa kanisa. Wengi tunatambua kwamba muda umekwisha. Bwana wetu na Mungu wetu, Simba wa Yuda, niko ambaye niko, mwamba wa kale, anakaribia kushuka, yuko malangoni, anakaribia kushuka kwa ajili ya taifa lake takatifu. Sasa kuna baadhi ya maswali ambayo yanawapa baadhi ya watu utata, na ndio maana Bwana amenipa kibali akasema na mimi, nenda kaseme na kondoo wangu. Wapo wengine ambao kupitia kwa sasa mawimbi ya kuyumbishwa kwa imani, maana kuzimu inahangaika kuyumbisha imani, na ndio maana unabii umetimia unaosema manabii wa uongo wataibuka wengi sana. Ni wakati huu sasa manabii wengi wa uongo wameibuka pia, ambao inafanya hata wale wa uongo na wao wajulikane kama ni wa nuru. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu aliye ndani yako atakusaidia kutofautisha kati ya nuru na kati ya giza. Na ndio maana Bwana akaniambia, rudi tena kaseme na kondoo wangu, kaseme na taifa langu takatifu nililolinunua pale Kalvari msalabani, nenda kawaondoe utata huu. Nikaambiwa pia jiandae kwa ajili ya ziara ambayo nataka nikuonyeshe baadhi ya vitu kulingana na haya maswali ambayo watu wamekuwa wakikuuliza, na swali zaidi au mada zaidi ni swala la kuvaa pete. Na ndio maana nimerudi tena siku ya leo nikiwa na vitu vitatu vya kuweza kuvieleza kwa mapana zaidi, na Bwana pia aliweza kunipa ziara hii na kunifunua zaidi juu ya masuala ya pete, lakini vile vile aliweza pia kuniongezea zaidi, kwa sababu alinikumbusha akaniambia, nilipokutana na wewe waeleze pia yale yote niliyokuambia kuhusu ndoa yako ya kwanza, na pia nenda kawaongezee na haya pia, ili uwasaidie hawa watu ambao wako kwenye utata, wako njia panda. Hawa pia ni taifa langu takatifu, sipendi wakose mbingu. Ndio maana nakutuma tena, nenda, hautaongea wewe kama wewe, bali Roho Mtakatifu, Roho wangu atasema kwa niaba yako. Basi tutatumia muda huu, nitafanya maombi mafupi ya kukaribisha nguvu ya Roho Mtakatifu, kuweza kumkaribisha Bwana mwenyewe na Roho wa Bwana apate kuniongoza, na vile vile wewe unayesikia, nguvu ya Mungu pia iweze kukusaidia, Roho wako Mtakatifu aliye ndani yako aweze kukuthibitishia haya, kwa kuwa naongea, sitaongeza wala sitapunguza, kama vile Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareth alivyonieleza. Maana ameniambia, nenda kaseme na taifa langu, nenda kaseme na kondoo wangu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, Bwana Yesu nakushukuru, nasema asante kwa kuwa ni Mungu mwenye nguvu, niko ambaye niko, Simba wa Yuda, mwamba wa kale, ua la Shalom, Yehova niko ambaye niko. Tunakukaribisha Bwana, karibu Bwana Yesu, maana wewe ni Alfa na wewe ni Omega. Wewe ni Mungu uliyeumba mbingu, dunia na vitu vyote. Tazama Bwana, ninakukaribisha mahali hapa, ninakukaribisha hata kwa yule anaenda kusikiliza. Bwana, nenda kaguse moyo wake, kafungue masikio yake, macho yake ya rohoni pia, ili akapate kuamini kile ninachokipeleka. Maana sipeleki mimi kama mimi, bali Bwana na wewe Roho Mtakatifu uliye pamoja na mimi ndio unaenda kusema na kundi hili, ndio unaenda kuwasaidia watu hawa ili wasidondoke, ili wasiangamie, ili wasikose mbingu. Roho Mtakatifu, tumia nafsi yangu, tumia kinywa changu, tumia ufahamu wangu, nenda kaseme kwa niaba yangu, maana wewe Roho ndiye kiongozi wetu, wewe ndiye unayetuongoza, wewe ndiye macho yetu ya rohoni na hata masikio yetu ya rohoni pia. Roho Mtakatifu, tumia muda huu, nenda kaseme na kundi hili, kaseme na kondoo hawa wa Bwana, nenda kawaondoe utata na wale ambao watakuwa bado na mioyo migumu. Roho Mtakatifu, Bwana Yesu, Watakaporudi magotini kama ulivyosema, wapo watakuwa na mioyo migumu, waambie warudi magotini. Mimi ni Mungu ambaye siko mbali na wanadamu. Warudi magotini waliulizie hili, na mimi Mungu ninayeishi nitawadhibitishia kwamba alichosema mtumishi wangu Petrida ni kweli kabisa. Bwana Yesu, tazama kama ulivyonituma ukaniambia nije niseme na kundi lako, tazama na mimi nimekuja Bwana, nasema na kundi hili. Kwa hiyo Bwana, nenda kanitangulie. Roho Mtakatifu nitangulie pia. Naachilia damu yako ya thamani iliyomwagika pale Kalvari, ikafunike sauti hii, ikamfunike hata anayoenda kusikiliza. Nafunga nguvu zote za kuzimu, nafunga makao makuu zote za kuzimu, nafunga roho za uchawi, nafunga roho za uganga. Ewe kuzimu, ewe mauti, na kufunga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nawasha network ya ufalme wa mbinguni, nakaribisha malaika pia karibuni mahali hapa kwa ajili ya ulinzi, maana kile ninachoenda kuiongea ni kitu ambacho naenda kutoa siri za ufalme wa Lucifer, siri za ufalme wa Shetani. Najua kuzimu haitafurahia hii, maana hata Bwana ameniambia nenda kaseme, waambie watu wangu usiogope, kwa kuwa mimi niko ambaye niko, niliyekuita, niliyesimama na ninayekutangulia mbele yako, nipo pamoja na wewe, usiogope. Bwana, nimerudi tena. Sema na kondoo wako hawa, sema na kundi hili, nenda kawasaidie. Hata wale wenye mioyo migumu Bwana, watakaporudi wasaidie, waeleze ili wasiangamie, maana watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Wasiangamie Bwana, kwa kuwa maarifa tayari kama haya umewapa, umesema na vinywa vya watumishi wako, maana sisi tunakuwakilisha, ni wafanyakazi pamoja na wewe Mungu unayeishi. Sante Bwana Yesu, sifa na heshima ni za kwako. Nafunika mazungumzo haya kwa damu yako ya thamani. Sante Bwana Yesu, nimeomba na kushukuru kwa jina lako takatifu, jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom. Leo nimerudi na vitu vitatu. Hivi ni vitu ambavyo Bwana ameniambia, rudi nenda kaseme na watu wangu. Wapo wengine ambao wako njia panda, wanakuamini sawa, wanajua sawa una roho wa Mungu, wanajua sawa unamtumikia Mungu, lakini wapo wengine ambao wako njia panda, wanasema sasa kama mtumishi wa Mungu huyu mbona ameolewa mara ya pili? Sasa kama mtumishi wa Mungu huyu mbona anavaa pete? Sasa kama mtumishi wa Mungu huyu mbona sheria za Torati zinasema hivi na hivi na yeye hayuko hivi na hivi? Ndio maana Bwana ameniambia rudi kaseme na kondoo wangu, rudi kaseme na watu wangu, waeleze swala lako la kuolewa mara ya pili, na vile vile waeleze swala lako la habari ya pete ya ndoa. Waeleze kwamba pete za ndoa zimezuiwa, na ndio maana uliporudi magotini kuuliza juu ya pete za ndoa, maana wengi walikuwa wakiuliza, mtumishi, basi fuatilia hili kwa Bwana juu ya pete za ndoa. Maana kipindi ambacho Bwana amenipa ziara nilionyeshwa vitu vingi, lakini pete ya ndoa sikugusiwa, sikuonyeshwa. Na ndio maana ushuhuda wangu nilipouleta, niliuleta na kueleza yale niliyoonyeshwa, yale niliyosemeshwa, yale ambayo Bwana alisema na mimi. Sikuongeza, sikupunguza. Lakini Bwana aliniambia ni kweli kabisa, mtumishi wangu Aston Mbaya ni mtumishi wangu kweli. Nilimuonyesha masuala ya pete za ndoa, nilimuonyesha masuala ya pete zote, nilimuonyesha hata kuzimu, magereza na vyumba ambavyo watu wamevaa pete, wamekufa wakiwa na pete. Nilimuonyesha Aston Mbaya, lakini wewe sikukufunua masuala ya pete, ila kwa kuwa umerudi magotini kuliulizia hili, Bwana aliniambia jiandae na kupa ziara nyingine juu ya pete za ndoa na juu ya masuala mazima yote ya ndoa, jiandae. Na ndio maana Bwana akanipa ziara ya siku mbili, akinieleza zaidi, nikionyeshwa zaidi juu ya pete za ndoa, lakini vile vile juu ya masuala ya ndoa. Na ndio maana baada ya kudhibitishiwa na kuonyeshwa vile, na mimi pia nikaambiwa vua pete ya ndoa, ni mapambo. Kwa hiyo toka hapo nina kama mwezi mzima sivai pete ya ndoa, kwa kuwa Bwana mwenyewe amenithibitishia, amenipa ziara, na kuna vingi ambavyo nilikuwa nimeviandika ambavyo amesema na mimi na kunionyesha. Akasema kaseme na kondoo wangu, kaseme na kundi langu, kaseme na watu wangu, wafunue juu ya hii, kwa kuwa narudi, wengi sitaki waangamie wakose mbingu.
Na ndio maana nimerudi tena. Ndio maana haya nitakayoenda kuyaongea juu ya pete za ndoa, juu ya pete zote ambazo nimefunuliwa, kuzimu haitafurahi. Na ndio maana Bwana akasema usiogope, wewe ni taifa langu takatifu, jeshi la ufalme wa mbinguni linakulinda. Usiogope, Roho Mtakatifu aliye ndani yako atakuongoza, atasema kwa niaba yako. Lakini nitaanza na swala la kwanza juu ya kuolewa mara ya pili. Nakumbuka wakati Bwana nimekutana naye mara ya kwanza, alipojidhihirisha kwangu, aliniambia, toka umezaliwa ulipokuja duniani nilifanya agano na wewe. Na ndiyo maana ulipozaliwa tu mama yako aliumwa sana. Lengo lilikuwa sio kumsaka mama yako, bali lengo lilikuwa ni wewe, ili muda wako wa kutumika utakapofika nisiweze kufanya agano na wewe, agano langu lisiweze kutimia. Na ndio maana ulianza kusakwa toka ukiwa upo tumboni. Ulianza kusakwa toka ulipokuwa umezaliwa. Nikaambiwa mama yako ana watoto 6 na wewe ukiwa wa mwisho. Lakini ulipozaliwa wewe tu ndipo matatizo ya ndoa yalipoanza. Lengo lilikuwa ni kukusaka wewe ushindwe kufika katika nchi ya ahadi ambayo mimi Bwana nataka ukanitumikie. Na ndio maana mamako alipata ugonjwa wa moyo kuwa mkubwa, kutanuka, ugonjwa ambao hakuwahi kuupata, lakini baada ya kujifungua wewe. Na ndio maana hata maziwa ya mamako haukunyonyeshwa, ulinyonya kwa muda mchache. Ukiwa bado mchanga, mamako alilazwa hospitali akitumia madawa mengi sana hospitali mpaka akazuiwa kukunyonyesha kwa sababu maziwa yamegeuka yatakuwa ni sumu kwako. Lakini lengo lilikuwa ni wewe unayetafutwa. Bwana akasema, toka ukiwa mdogo nilikuwa niko pamoja na wewe na kulinda mwanangu, lakini nilikuwa bado sijajidhihirisha kwako. Na ndiyo maana hata ulipokuja kuolewa ndoa yako ya kwanza na hata ukaja kuolewa ndoa yako ya pili, ndipo nilipokuja kujidhihirisha, kwa kuwa muda wako wa mimi kujidhihirisha kwako ulikuwa umefika. Akaniambia, unakumbuka wakati siku njiwa mweupe aliyekutokea? Alitokea mawinguni, lakini ulipogeuka ulimuona yule njiwa? Nilisema hapana. Akasema ni kwa sababu nilijaza roho yangu ndani yako. Muda wako wa kunitumikia ulikuwa umefika. Na yule njiwa ni Roho wangu Mtakatifu ambaye ndiye anayekaa ndani yako kwa ajili ya kile nilichokiweka ndani yako, agano nililolifanya na wewe. Muda wako ulikuwa umefika. Akanikumbusha akasema, unakumbuka siku ambayo ulikata kauli ya kunipokea mimi kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni nini uliona? Nikamwambia ni radi ilipiga. Akasema ndivyo, kwa kuwa ulimwengu wa roho nilikuwa naudhibitishia kwamba agano langu na muda wangu ulikuwa umefika. Na toka pale ulikuwa huoni pinde za mvua zikiwa zinafunika anga lako kila adui anapokuwa anasimama. Nilikuwa nasimamisha upinde wangu kuwatambulisha ufalme wa giza kwamba nina agano na mtu huyu. Bwana akasema, ndoa yako ya kwanza uliolewa sawa, lakini mume wako ndoa mlioifunga, mlifunga kanisa la Roma. Je, mimi ni Mungu wa sanamu? Je, mimi ni Mungu wa wafu? Ni kweli ilikuwa ni ndoa, lakini haukufanya agano hili ambalo mimi nalitambua, ilikuwa ni Mungu mwingine. Na ndio maana mimi Mungu ninayeishi, muda wangu wa kukutumia wewe ulipofika, niliweza kuvunja agano hilo na kufanya agano na wewe ambalo ni agano hili, ndoa yako hii ya pili. Akanitolea mfano, akasema, mfano mtu amefungwa na shetani, amefungwa vifungo vya magonjwa, amefungwa vifungo vya uchawi, amefungwa vifungo mbalimbali vya nguvu za giza. Je, mimi Mungu siwezi kwenda kumfungua kwa kuwa amefungwa na adui yangu? Je, mimi siwezi kuvunja ule mkataba na agano ambalo adui amelifanya na mtu yule ambaye limempeleka kifungoni?
Alinitolea mfano akasema, angalia yule kichaa aliyekuwa Dekapoli. Alifungwa sawa, ni ufalme wa giza ulimfunga kwa kuwa alikuwa na kusudi langu ndani yake. Ni mtumishi wangu yule, lakini alifungwa. Mimi Mungu muda wa kumtumia ulipofika nilishuka mwenyewe. Ni nani alienda kumfungua pale makaburini? Kasema ni wewe Bwana. Kasema ndivyo. Hata wewe ulifanya agano, lakini ili agano mimi sikulitambua, ni Mungu mwingine. Akasema mimi ni Mungu ambaye sitengui torati. Na ndio maana hata nilipokuja duniani niliwaambia sijaja kutengua torati bali kuitimiliza. Neno langu silitengui, torati siitengui. Na ndio maana ndoa yako ya kwanza haikunizuia mimi kufanya agano na wewe. Muda ulipofika niliweza kuvunja lile agano ambalo adui alilifanya na wewe katika ulimwengu wa roho na wa mwili, kwa sababu kama ingekuwa umeolewa sawa, lakini ni madhabahu ambayo ni Mungu mimi ninayeishi, agano lile mimi Mungu ningeliheshimu na kulitambua na nisingeweza kutengua torati yangu. Lakini ulifanya agano na Mungu mwingine. Ulifanya agano na Mungu wa sanamu. Ulifanya agano na Mungu wa wafu. Mimi sio Mungu wa wafu. Je, neno langu linasemaje? Msifanye ibada za sanamu, msifanye ibada za wafu. Kwa hiyo, kwa agano lile la ndoa yako ya kwanza, kwa kuwa lilikuwa mbinguni halitambuliki, mimi silitambui, nilipata uhalali wa kuvunja agano lile. Akatoa mfano mwingine, akasema mfano Bikira Maria alikuwa ametolewa posa sawa na Yusufu. Je, mimi Mungu nilishindwa kumtumia? Nilishindwa kumtumia? Je, Israeli wanawake wangapi ambao ni mabikira? Kwa nini ambao ningeshindwa kwenda kuwatumia ambao hawajawa wameposiwa, wako huru, ningeweza kuwatumia, lakini nilifanya agano na Bikira Maria. Na ndio maana hata wewe ulipokuwa umeolewa ndoa hii ya pili, hii ndio nilitambua, na mimi ndiye niliyokuunganisha na mume wako huyu, kwa kuwa na yeye nimeweka kitu changu kwake, nimeweka agano naye pia, na ndio maana nimewakutanisha ili mkafanye kazi yangu. Na ndio maana ulipelekwa mahakamani, na ndio maana ulipitia misukosuko na vita nyingi, na mwisho ulipelekwa mahakamani, na ilibaki wiki moja ndoa itake kuvunjika. Je, ilivunjika? Haikuvunjika, kwa kuwa alichokiunganisha Mungu mwanadamu hawezi kukitengua, mwanadamu hawezi kukivunja. Kwa kuwa mimi Mungu nilifanya agano na nyinyi na ndoa hii naitambua, kwa kuwa wote ni watumishi wangu nimewaita. Na wewe kupelekwa kwako mahakamani ilikuwa ni lazima upitie, kwa sababu ya utumishi niliyoweka ndani ya mume wako. Ni lazima ilikuwa mpite kule ili unabii utimie. Ni lazima atese kanisa langu kwanza, ndipo mimi Mungu nipate kumtumia. Ilikuwa ni unabii unatimia. Na ndiyo maana Bwana akasema, wanaosema kwamba wewe uliolewa mara ya kwanza ukachika, ukaja ukaolewa mara ya pili, kwamba hupaswi kumtumikia Mungu, waambie lile agano Mungu alikuwa alitambui ni Mungu mwingine. Ni kama mfano yule aliyekuwa amefungwa. Ni kweli amefungwa na shetani, ni kweli alikuwa ana mapepo na maroho ya ukichaa. Je, Mungu angeshindwa kumtumia kwamba amekuwa mtumishi wa Mungu akimtumikia Mungu, kwamba astahili kumtumikia Mungu kwa kuwa alikuwa kichaa, alifungwa na adui? Na vile vile akanitolea mfano akasema ni kama mtu anaposema kwamba Bikira Maria hapaswi kuwa mama mwenye utakatifu ambaye ametumika kama daraja, kama njia ya kumleta Bwana, au kwamba ni kama mtu asimame aseme Yesu sio mtakatifu, Yesu Kristo wa Nazareti sio mtakatifu kwa sababu ametoka katika tumbo la Bikira Maria ambaye aliposiwa mara ya kwanza na Yusufu. Kwa hiyo Mungu kwa kuwa alimtumia Bikira Maria ambaye tayari aliposiwa na Yusufu, ameshindwa kumtumia mwanamke mwingine ambaye alikuwa yuko bikira, kwamba Yesu sio mtakatifu. Ndivyo hivi Bwana akasema, kwani hii ina tofauti gani na yako? Akasema mimi ni Mungu niliyeumba wanadamu. Mimi ni Mungu ninayechagua nani nimtumie na nani nisimtumie. Mimi ni Mungu ninayeamua nani nimtumie na nani nisimtumie, nani nifanye agano naye na nani nisifanye agano naye. Muda wako ulipofika Wa kutoka katika nchi ile na kuja katika nchi yangu ya ahadi ambayo nimekuita na nimekutuma. Ndio maana nilijidhihirisha. Na ndio maana ulipokuja katika nchi hii, na ndio sababu niliyokupa hata kibali na uraia wa hii nchi ili ukae, kwa kuwa ndio nchi niliyokuita kwa ajili ya kufanya kazi yangu. Ndio maana ukapewa uraia wa Ujerumani, ili mimi Mungu nipate kufanya kazi pamoja na wewe. Na ndio maana nakutangulia, na ndio maana natembea pamoja na wewe. Bwana akasema, je, siku ile niliyokutokea nilikueleza nini? Nikamwambia, ulinieleza kwamba umenifanya kuwa bikira, nimekuwa bikira. Akasema ndivyo, hata Bikira Maria, pamoja na kwamba alitolewa posa, pamoja na kwamba alikuwa katika ulimwengu wa roho anatambulika kama ni mwanamke wa Yusufu na ulimwengu wa mwili, lakini Bwana alimfanya kuwa bikira. Pamoja na kwamba kukutana na Yusufu, lakini katika ulimwengu wa roho kukutana tu vile na Yusufu kwamba ametolewa posa kwa Israeli alionekana kama ni mke wa mtu, lakini Bwana alimfanya bikira kwamba hajafanya agano na mtu ili Mungu aweze kumtumia. Ndivyo na wewe pia. Bwana aliniambia, nimekufanya kuwa bikira na kutuma, nimekufanya kuwa bikira kwa ajili ya utakatifu wangu, kwa kuwa wewe ni taifa langu takatifu. Kwa hiyo ndoa ya kwanza, Bwana anasema yeye atengui torati. Bwana anasema yeye apingani na neno lake, wala havunji neno lake, wala alibadilishi neno lake. Ila ningekuwa nimefanya agano katika madhabahu, katika kanisa ambalo Mungu yeye ndiye Mungu wa hiyo madhabahu, agano hili lisingeweza kuvunjika. Lakini kwa kuwa nilifanya agano hili na Mungu mwingine, halikumzuia Mungu kuingilia kati, kuvunja lile agano ili aweze kunitumia. Kwa kuwa katika ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho Mungu alikuwa itambue. Alisema nilikuwa siitambui kwa kuwa ni Mungu mwingine. Ulifunga ndoa kanisa la Roma, mimi sio Mungu wa Roma, ni miungu miwili. Ndio maana haikunizuia mimi kufanya agano na wewe. Ila ndoa yako hii ukiachika na mume wako ukaja ukaolewa tena, hapa utakuwa umekosea. Lakini agano lile la kwanza mimi silitambui, ndio maana nimekutumia na bado naendelea kukutumia, na ndio maana nikakufanya kuwa bikira kwa ajili ya utakatifu wangu na kwa ajili ya utumishi niliyoweka mbele yako, kwa kuwa nimekuita ili unitumikie. Kwa hiyo hilo ndio swala ambalo kwa nini Bwana ananitumia iwapo niliolewa kanisa la kwanza, ndoa ya kwanza kwa Waroma, na sasa nimeolewa tena na bado Bwana ananitumia. Haya ndiyo majibu niliyopewa. Bwana amesema usiongeze wala usipunguze, ila waambie watakao kuwa bado wana sita sita, waambie warudi magotini, nitawadhibitishia hili. Swala la pili ilikuwa ni kuhusu pete za ndoa, pete ya ndoa. Kipindi Bwana amenitokea hakunifunua juu ya pete za ndoa, kwa sababu wakati naonyeshwa haya yote bado nilikuwa na pete kidoleni. Na hata nilipokuja kutoa ushuhuda, nilikuja kutoa ushuhuda nikiwa bado na pete ya ndoa kidoleni. Lakini baada ya maswali mengi watu kuniuliza, niliamua nirudi tena magotini, nimuulize Bwana, naomba nifunue, mimi niko tayari. Kama pete za ndoa haziruhusiwi, niko tayari, niko tayari kuvua pete na kuacha, kwa kuwa siko tayari nikose mbingu, nikutumikie, nifanye kazi bure. Ndipo Bwana akasema, kwa kuwa umerudi magotini, kwa kuwa umetaka kufunuliwa hii, jiandae, nitakupa ziara juu ya pete za ndoa na juu ya swala zima la ndoa, ili urudi tena ukaseme na watu wangu, ukawafunue juu ya hili, kwa kuwa muda umekwisha, narudi kwa ajili ya kanisa langu. Na ndipo Bwana aliweza kunipa kibali cha siku mbili, nikifunuliwa, nikielezwa yaliyo ya sirini, nikifafanuliwa kwa upana zaidi juu ya pete za ndoa. Na toka hapo ndipo nilipoamua mimi kama mimi kuvua pete ya ndoa. Na Bwana aliniambia niifanyeje hiyo pete, na Bwana aliniambia niombe vipi ili nijitenge na hiyo pete, kwa sababu unaweza ukavua sawa, Lakini kama haujafanya maombi ya kujitenga nayo, bado katika ulimwengu wa roho ile pete itakuwa bado ipo kidoleni mwako, inatambulika na wewe bado. Ndipo Bwana alipokuwa amenieleza, ndipo Bwana alipokuwa amenieleza kwa undani zaidi, pete za ndoa ni mapambo. Pete za ndoa hatupaswi kuvaa. Ujumbe huu ni mzito. Ujumbe huu wengi utawakera, kwa sababu shetani hatafurahi watu kuelezwa ukweli. Na ndio maana nikafunika haya maongezi kwa damu ya Yesu, ili na wewe unayesikiliza damu ya Yesu ikufunike, ili uwe na ulinzi wa Mungu na ukafanye maamuzi yaliyo sahihi. Bwana alisema pete za ndoa zina maagano mengi sana. Bwana alisema katika vibali Bwana alivyowapa wanadamu duniani, wengine mnaita nyota. Kuna nyota ya ndoa, kuna nyota ya mafanikio, kuna nyota ya pesa, ambayo ndo mafanikio haya. Lakini nazungumzia zaidi ya ndoa. Hiki ni kibali. Ndio maana unakuta mtu alipoingia tu kwenye ndoa akaanza mafanikio, akaanza kufunguliwa milango yake, ni kwa sababu kibali chake kiko kwenye ndoa. Na ndio maana shetani pia sio mjinga, anatumia nguvu nyingi sana sana kuhakikisha vile vitu ambavyo Mungu amevibariki na yeye kutumika hapo hapo ili awafanye wengi wakose mbingu. Mfano kama pete za ndoa ni swala ambalo unaweza ukaliona zuri, kwamba linakutambulisha umeolewa, kwamba linakupa heshima, wewe ni mke wa mtu, wewe ni mume wa mtu. Lakini shetani naye amebadilisha. Na ndio maana angalia taasisi ya kwanza Mungu aliyoileta duniani ilikuwa ni ndoa. Nendeni mkazae mkaijaze dunia. Ndoa na iheshimike, akaibariki. Wawili wakaungana wakawa mwili mmoja. Lakini shetani pia naye akaona lango hili hili la ndoa ambalo ndio linatumika kuleta uzao duniani, kuleta wanadamu duniani, hili hili nitumie nguvu nyingi kulikamata. Bwana akaniambia miungu mingi imekaa kwenye pete, miungu mingi imekaa kwenye pete. Kuna mambo mengi sana yameingizwa kwenye pete na adui yake ambaye ni shetani. Bwana akasema pia pete zimeshikwa na miungu mingi, maana pete ilipotoka alizini, ambayo ni gold hii au silver hii, ni madini haya yametoka alizini, kupitia process ya ile pete kutengenezwa, hujui aliyetengeneza amenuiza nini mpaka ikaja madukani, na hujui yule anayeuza naye ana miungu gani, ikaja kununuliwa na wewe, ikapelekwa kanisani kwamba inaombewa inabarikiwa, hujui yule mtumishi anayeiombea ana Mungu gani, na wewe unaenda kuvaa. Ndio maana akasema kuna mambo mengi sana, jiandae na kupa ziara uende ukaone hizo pete ambazo watu wanazipenda kuzivaa, pete za ndoa na pete za kawaida. Ndio maana Mungu akaamua kusema hizi pete ni mapambo, pamoja na kwamba zinavaliwa sawa, pamoja na kwamba hawa watu wameoana sawa, lakini mbele za Mungu zinaonekana kama ni mapambo. Akasema ndoa ni amani, ndoa ni upendo, ndoa ni ushirikiano, ndoa sio pete. Akasema ni wangapi wanaovaa pete lakini bado sio waaminifu? Ni wangapi wanaovaa pete lakini bado ni wazinzi? Ni wangapi wanaovaa pete lakini hawana amani katika ndoa zao? Ni wangapi wanaovaa pete lakini hawana upendo katika ndoa zao? Kutwa wanapigana, kutwa wanatukanana, kutwa wanachukiana. Ni wangapi ambao wanavaa pete lakini hawana ushirikiano? Je, pete inasaidia nini katika mahusiano yao na swala zima la ndoa? Ni kwa sababu adui amevamia lango hili.
Ni kwa sababu adui anataka watu wote waangamie, waende kuzimu ingali bado wanaishi. Yesu akasema, waambie watu wangu, narudi, muda umebaki mchache, narudi. Akaniambia Aston mbaya. Nilimpa ziara, katika ziara niliyomuonyesha nilimuonyesha vyumba vya wavaa pete, sio pete za ndoa peke yake, ni pete zote, hata na mapambo pia, kama macheni, kama maeleni, wapo pia kuzimu. Na Bwana akaniambia jiandae na wewe, naenda kukuonyesha haya, na ndiyo niliyoonyeshwa. Niliweza kuonyeshwa maagano ambayo wengi wanayafanya, madhabahu nyingi. Bwana akaniambia madhabahu nyingi sana. Wengi wanasema kwamba mimi niko katika madhabahu zile, lakini mimi sipo. Je, Paulo alisema nini? Ni madhabahu za Mungu asiyejulikana. Nyingi nimetengana nazo, nyingi mimi sipo, nyingi wameniacha, wamefanya maagano na Mungu Baali, wameniasi, wameniacha, wamenikataa. Sasa wanapoenda kuombea hizi pete, ni Mungu yupi anaenda kuzibariki? Kwa hiyo hizi pete bado zitakuwa na maagano na Mungu mwingine, na ndio maana zitaonekana ni mapambo, na shetani anatumia uhalali kwamba kusema hawa watu bado wana vitu vyangu. Na ndio maana wengi ambao wameolewa sawa, pete zao zimeombewa madhabahu ambazo Bwana yeye hayupo. Wanapokufa hizi pete zinatumika kama ushahidi wa kuwakamata, wana vitu vyangu, bado hawajamalizana na mimi, bado hawajamalizana na mimi, wanaenda kuzimu. Riko sente rikanda, wanaenda kuzimu. Niliweza kuonyeshwa pia ni kama nyoka akiwa anatapika haya madini, anatapika hizi gold. Nyoka kama chatu linatapika hizi gold. Nikaambiwa ndivyo hizi gold zinapoenda zinatengenezwa katika viwanda, zinatengenezwa kama pete, zinatengenezwa kama cheni. Ni agano wamefanya na huyu nyoka, wamefanya na huyu Yezebeli, wamefanya na huyu mwanamke wa mapambo Yezebeli, wamefanya naye, wamefanya agano na huyu mama wa ukahaba, wamefanya naye. Bwana akanionyesha wengine wamevaa pete, akasema hizi pete ni kama mizigo, ni mizigo wamebeba, ni mizigo wamebeba, wamebeba mizigo, mizigo mingine ni mizito. Akasema angalia, wengine wamevaa pete, lakini je, ndoa zao zina amani? Ndoa zao zina furaha? Akasema angalia, wengine wanapovaa pete ni kwamba katika ulimwengu wa roho kama zile pete hazijaombewa, hazijatakaswa, madhabahu Yesu hayupo, ni kama wamevaa nyoka katika vidole vyao. Ni kwa sababu ndiye nyoka aliyefanya agano pamoja nao. Wamefanya hili agano ambalo mimi Mungu nakuwa silitambui. Wamefanya agano kwa ajili ya kunitia wivu mimi, kwa ajili ya kuniuzi mimi. Mimi ni Mungu wa wivu, ni Mungu nisiyependa kuchanganywa, ni Mungu mwenye hasira. Nachukia napoona watu wanakwenda kinyume na sheria zangu, na ndio maana nawaadhibu. Nilionyeshwa wengine, mwingine amevaa pete, lakini ile pete ni nyoka amekaa kwenye kidole. Lakini nilionyeshwa mwingine ambaye ameolewa sawa, mume na mke, niliweza kuonyeshwa mume na mke, lakini yule mwanamke kuna pepo yuko pembeni na yule mwanaume kuna pepo yuko pembeni. Nikaambiwa hawa ndio majini mahaba. Wengine zile pete zinanuizwa kwamba sawa wataolewa, na hizi pete nyingi zinaangalia zaidi wale wenye nyota kali, nyota zao kali na vibali vya ndoa, wengi ndio vinakamatwa vibali vyao. Ulikuwa una maisha mazuri, baada ya kuingia kwenye ndoa maisha yamebadilika. Ni kwa sababu umefanya agano jipya na miungu mingine. Akasema angalia, wengi wameolewa sawa, wanaume sawa, wanawake sawa, wake zao sawa, lakini angalia wanavyosumbuliwa na majini mahaba. Mlango mmojawapo ni huu, kwamba zile pete zimefanywa agano kwamba huyu atakayevaa pete hii ni mke wangu, huyu atakayevaa pete hii ni mume wangu. Ni majini mahaba haya, yana uhalali. Na ndio maana wengine nikaonyeshwa watoto wengi wamezaliwa, nikaambiwa angalia, hawa ni watoto walizaliwa katika ulimwengu wa roho. Wengine ni wake za watu, japo katika ulimwengu wa mwili wameolewa.
Wengine ni waume za watu katika ulimwengu wa mwili, wameolewa, wamezaana mapepo, ni kwa sababu ya hizi pete za ndoa. Nikaambiwa angalia mwingine, mwingine anakuwa na furaha kwamba naenda kuolewa, kwamba naingia kwenye ndoa, lakini angalia akishaingia kwenye ndoa hana amani. Alisema mimi ni mfalme wa amani, napofanya agano utaona amani yangu iko pamoja na wewe na inakutangulia. Wanakuwa hawana amani kwa sababu wameingia katika agano, wameingia katika tanzi, wameingia katika mitego, wameingia katika mashimo, wameingia katika mamizigo ambayo wanashindwa kujitua. Akasema pete imetengenezwa na mwanadamu, mimi ni Mungu nisiyetengenezwa na mwanadamu. Ndio maana wale wanaotengeneza miungu yao ni miungu inayotengenezwa na mikono isiyo na nguvu, isiyo na faida, isiyo na manufaa. Mimi ni Mungu ambaye sitengenezwi. Napofanya agano langu naliheshimu. Lakini akasema, alinitolea mfano mwingine, akasema angalia mwingine, mwangalie huyu ni mwanaume sawa, ni mwanaume wa mtu, mwangalie hapa, pete yake iko wapi? Alikuwa na pete katika mfuko, ni pete ya ndoa akaweka mfukoni, lakini yuko guest. Akasema hivi ndivyo ilivyo. Je, pete inasaidia nini hapo? Ingekuwa ndoa inaheshimika na ingekuwa hizi pete zinasaidia kuweka ulinzi, je, huyu angefanya hivi? Lakini ni kwa sababu pete inaonekana kama ni pambo. Pete haikusaidii kwamba eti kwamba ndio utakuwa mwaminifu katika ndoa, kwamba ni amani, upendo na ushirikiano. Hata usipovaa pete utakuwa na upendo, amani na ushirikiano. Lakini alizungumza kitu kimoja, akasema kwa watumishi wangu, watumishi wangu wanaonitumikia, wengi wanapovaa pete, zile pete zinawanyonya nguvu zao za kiroho, zinawanyonya nguvu zao za kiroho, kwa kuwa kunakuwa na mvutano kati ya miungu miwili. Mimi najitahidi kuwakomboa, wanatumia nguvu nyingi sana kufanya kazi na mimi. Ni kwa sababu miungu miwili inagombana, huyu ni wangu, huyu ni wangu, mbona ana agano na mimi, mbona ana kitu changu? Bwana akaniambia vua hiyo pete yako. Na ndio maana hata nilipoongea na wewe juu ya mapambo, nilipokutokea mara ya kwanza nikaongea na wewe juu ya mapambo, nilikwambieje juu ya pete, juu ya dhahabu zako ulizokuwa unazivaa mwilini, cheni ya dhahabu, eleni za dhahabu, na ulikuwa na pete zingine kama za mapambo za dhahabu. Je, nilikwambieje? Nikamwambia ulinizuia nisiziuze. Akasema nilikuzuia ndiyo, kwa sababu ungeweza kuziuza zile zile dhahabu zingeenda kuendeleza ufalme wa Lucifer. Kila ambapo ningekuwa na kutakasa na nakusafisha, adui yangu angeendelea kusema hapana, bado kuna mtu huyu amevaa dhahabu ambayo dhahabu hii pia imetoka katika vile alivyoviuza. Adui yangu angepata walali. Ndio maana nilikwambia chimba shimo, tupa katika ardhi na ujitenge navo katika ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Kama zilivyotoka katika ardhi, zirudishe zirudi ardhini. Maana lango mojawapo la kuelekea kuzimu ni ardhi. Zirudishe zirudi kuzimu. Na nilifanya hivyo. Akaniambia hata pete yako ya ndoa fanya hivyo pia. Na nilitii, nilifanya hivyo, na sasa sina pete za ndoa. Sina pete ya ndoa, kwa kuwa Bwana mwenyewe alinionyesha haya na alinithibitishia juu ya hili. Na ndio maana nimeambiwa rudi tena kaseme na watu wangu juu ya hili, wafunue. Ni kweli watu wanasema kwamba zinaombewa kanisani, ni kweli kwamba zinatakaswa, zinasafishwa. Sawa, lakini si watumishi wote wana Mungu. Si watumishi wote wana Mungu. Bwana aliniambia ni asilimia chache sana ambao ndio hawa kupitia hizi pete za ndoa at least wanafanikiwa kuingia ufalme wa mbinguni, lakini asilimia nyingi sana zimebarikiwa sawa, lakini madhabahu mimi sipo, wala sina agano nao watumishi wao wanaosema ni watumishi wangu. Na ndio maana hata wanapozibariki maombi yao ni kama kelele mbele yangu, kwa sababu mimi sizitambui. Na ndio maana akasema angalia mfano mwingine. Mwingine anakuwa ni mwanaume sawa. Angalia wanaume wengi wanaishiwa nguvu za kiroho, nguvu za mwilini. Wanashindwa kufanya tendo la ndoa kikamilifu, wanaishiwa nguvu za kiwanaume, nguvu zinawaisha. Bwana alinionyesha wengi wao Sehemu zao za siri nyoka amezunguka, kwa kuwa ile pete ya ndoa aliyovaa wamefanya agano naye. Na akasema na wengi wao ndio hao ambao wanaota sana, wanazini, wanafanya uzinzi, kwa kuwa wamefanya maagano na nyoka, wamefanya maagano na majini mahaba, ambao hawa wanawafanya hawa watu washindwe kuwa na nguvu za kuwatimizia wake zao mahitaji yao kama waume, ili waweze kuwatimizia hao wanawake wa kipepo mahitaji yao. Akanionyesha akasema, mfano mtu anapokuwa na mume, je, mwanamke ana wivu kwa mume wake? Sasa kwa nini pepo asiwe na wivu kwamba huyu ni mume wangu, amevaa pete yangu, ni wangu huyu, pamoja na wewe uko mwilini kwamba ni mke wake, unategemea atafurahi kwamba mwanaume wako awe anakutimizia? Hatafurahi kwa kuwa anaona wivu, na ndio maana anafunga sehemu yake ya uume, anakaa kama nyoka, na ndio maana watu wanakosa nguvu. Kwa hiyo pete za ndoa, Bwana ameniambia niwaambie, fanyeni hima mzivue, fanyeni hima mziache. Si za ndoa tu, hata mapambo ya aina yoyote acheni. Nikamuuliza sasa, mfano kama huyu mtumishi wako Moses Kulola, mbona yuko mbinguni na alikuwa akivaa pete ya ndoa? Ndio maana Bwana akasema ni asilimia kama 1 point something ambayo wachache wanapita katika tundu hili. Inategemea na hiyo madhabahu gani, na inategemea ni maombi gani, yaani ni asilimia chache sana kuvuka hapa. Kwa hiyo ili usiweze kuangamia, ni heri ukaacha uwe salama. Lakini vile vile akasema waambie pia wale wanaovaa pete, kama hawataamini haya, waambie warudi magotini. Bwana, tumesikia juu ya mtumishi wako, tumesikia alichosema, lakini tunaomba tudhihirishie hili, tunaomba tufafanulie hili, tuambie juu ya hili. Mimi nitawafunua, nitawaonyesha yaliyo sirini, kwa kuwa mimi ni Mungu nisiyependa watu waende kuzimu. Mtumishi wangu Aston Mbaya nilimuonyesha haya, lakini na wewe kwa kuwa umerudi magotini, ndio maana nimekupa ziara ya siku 2 ili nikufunue juu ya haya. Waambie pete ni mapambo, waambie eleni ni mapambo, waambie cheni na mabangili ni mapambo, waambie waache kuvaa vitu vya mapambo, miili yao ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mimi Mungu ni mtakatifu, sichanganywi na vitu vya Yezebeli. Miungu mingi imekamata pete za ndoa. Shetani amevamia ndoa kwa sababu anajua nikikamata ndoa nimekamata na uzao wao. Ndio maana andiko linasema uzao wa mwanamke utakuponda kichwa. Ameweka uadui kati yake na uzao wa mwanamke. Uadui ndo kama huu, kuhangaika na kuhakikisha kwamba uzao wa mwanamke unaenda kuzimu kwa asilimia kubwa, na vitu vidogo, lakini mojawapo ni hili kubwa ambayo ni pete ya ndoa. Akasema angalia, wengine wanafurahia kabla hawajaolewa kwamba naingia kwenye ndoa, nafurahia ndoa, na mimi nakuwa mke wa mtu, nakuwa mume wa mtu, navaa pete, nitaheshimika. Angalia ile furaha iko wapi baada ya kuolewa? Mwingine anaingia leo anatamani hata atoke. Ni kwa sababu ulipokuwa haupo kwenye ndoa, hauvai pete ya ndoa, ulikuwa na amani, Mungu aliweka ulinzi wake, ulikuwa unalindwa. Lakini ulipofanya agano na Mungu mwingine, anasema yeye ni Mungu wa amani, mfalme wa amani. Hofu imeingia, huzuni imeingia. Palipo na hofu, palipo na huzuni, Bwana hayupo. Ni kwa sababu ni Mungu mwingine amefanya agano. Kwa hiyo akasema angalia watu wengi pia. Wengine mlikuwa mnapendana vizuri kama boyfriend na girlfriend, mnapendana vizuri sana. Baada ya kuingia kwenye ndoa, magomvi, vurugu, mafarakano. Ni kwa sababu ya pete za ndoa. Bwana aliniambia ni kwa sababu shetani lengo lake watu waachane na watu waoane, watu waachane Ndoa nyingi sana zivunjike ili hati nyingi za mashtaka ziandikwe. Na ndio maana angalia wengine, si magomvi yote. Bwana aliniambia magomvi mengi ambayo yanafanyika ndani ya ndoa ni kwa sababu ya hayo mapete, ni milango hiyo, ni maagano hayo. Mwingine anasema yoyote atakayekuja kuvaa pete hii, anayeuza duka, vibali vyake, nyota yake na kila mafanikio yake yaje kwangu. Ndio maana unakuta mwingine alikuwa na maisha mazuri, kaingia kwenye ndoa, kavaa yale mapete, anavaa mamizigo ambayo yamenuizwa na yule mtu. Ni hatari sana. Lakini akasema angalia, ndoa nyingi sasa hivi zinavunjika, watu wanakaa kidogo tu, mimi simtaki tena. Sio kwamba umtaki tena, mbona wakati mpo boyfriend na girlfriend mlikuwa mnapendana? Kwa nini mpaka mnaingia kwenye agano la ndoa ndo unasema umtaki tena? Ni kwa sababu adui kavamia, yuko ndani. Shetani ni mharibifu, mwivi aji ila kuua na kuharibu. Ndoa inapokuwepo pale inatakiwa iheshimike, amani, upendo, ushirikiano ufanyike, lakini yeye hana hivi vitu, yeye ni kuharibu. Ndio maana kuna chuki, kuna mavurugu, kuna mafarakano, kuna uadui. Na ndio maana mume na mke wanachukiana, wanafarakana, ni kwa sababu yupo adui katikati yao. Lakini wengi kwa kuwa wamefumbwa, wanaangamia kwa kukosa maarifa, wana vifungo. Bwana akaniambia pete za ndoa ni vifungo, ni mizigo ameibeba, ni mizigo ameibeba. Angalia huyu anayetembea kidoleni ananyoka, ni mzigo ameubeba. Wengine wanasema tumeombea madhabahu, madhabahu nyingi ni chafu, madhabahu nyingi Bwana anasema yeye hayupo. Madhabahu nyingi zina maagano, zina malango ya kuelekea kuzimu, zina maagano na Mungu Baali, zimemuasi Bwana. Sasa unapoenda kuombea unategemea ni agano umefanya na Mungu mwingine. Kwa hiyo Bwana akasema pete yako ivue kama ilivyotoka ardhini, irudishe ardhini, jitenge nayo. Najitenga na pete hii, naivua katika ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho, kama nilivyoivua na kuirudisha ardhini, irudi kuzimu na irudisha kwa jina la Yesu. Achia damu yangu ya thamani iliyomwagika Kalvari, osha vidole vyako sasa, ili katika ulimwengu wa roho na wa mwili utambulike na uonekane hauna pete, adui apate akose uhalali wa kukushtaki. Na toka nilipofanya vile, nilijiona nina furaha, nina amani, ni kama nimetua kitu ambacho binafsi nilikuwa sijui, lakini Bwana alisema niliacha hii ili muda ukifika kama huu nije nikurudie tena, nikufundishe zaidi ya hili, ili ukawafundishe na wengine pia ambao nao wanahitaji kufundishwa na kutambua na kujua zaidi juu ya hili. Lakini nitaongea pia, kuna mtumishi mmoja ambaye yeye yuko chini ya mtumishi Kakobe ambaye yupo Tabora. Kwa sababu ya kuolewa mara ya pili na kwa sababu kipindi kile ambacho wanangu wanafanya mazoezi swimming pool ya kujifunza swimming, pamoja na kwamba mimi nilikuwa nimeenda nimevaa gauni langu refu, nimefunika kichwa, maana Bwana aliniambia niwe nafunika vichwa napotoka nje. Nimefunika vichwa, nimevaa nguo ya heshima, na ndio maana Bwana alijidhihirisha na Roho Mtakatifu, malaika waliweza kuonekana pale, kwa kuwa Bwana alitaka kuna vitu anionyeshe siku ile katika ushuhuda niliyoongea. Lakini huyo mtumishi wa Mungu aliweza kusema, huyu mimi sio mtumishi wa Mungu kwa kuwa nilipeleka wanangu swimming pool. Hakujua kwamba niliwapeleka kwa ajili ya nini, kwa sababu hata mnapokuwa mashuleni watoto ni lazima wajifunze swimming. Lakini alishindwa kutambua hiyo swimming nilivyoenda, nilikuwa niko uchi au nilikuwa nimevaa nguo, hakujua hilo. Lakini zaidi ya yote akasema pia ameolewa mara ya pili, aliongelea hili. Alinitukana katika madhabahu yake akasema mimi ni mzinzi. Alivyotamka vile, nakumbuka nilikuja kuletewa hizi habari, nilirudi magotini, Bwana aliniambia nitamwadhibu. Haikupita wiki, huyu mtumishi wa Mungu anaumwa sana mpaka sasa, hawezi hata kuhudumia madhabahu yake, anaumwa. Alikuwa hospitali, lakini sasa sijui kama amerudi au hajarudi, lakini bado anaumwa sana. Bwana anasema ana hukumu ya kusema manabii wake, ana hukumu wa kusema watumishi wake.
Lakini zaidi ya yote ana hukumu ya kuita taifa lake takatifu ni kama kahaba, ni kama mzinzi. Bwana alinitolea mfano akasema ni kama Petro nilipomtuma aende kwa Kornelio, nilipomwonyesha yale maono ya wanyama wakitoka wakiwa wanashuka darini, nilimuonyesha. Alisemaje? Siwezi kula kitu najisi. Nilimwambia alichokibariki Mungu hauwezi kukiita najisi. Na yeye alimkosea Mungu kwa kuniita mimi kama mzinzi, iwapo Bwana anasema mimi amenibadilisha na kuwa taifa lake takatifu. Mungu alimwadhibu. Na Bwana anasema hivi, kwa mnaomfahamu mpelekeni ujumbe huu. Iwapo atafariki kabla hajarekebisha na Bwana, hajaenda toba, hajaenda kuomba msamaha kwa Bwana kwa makosa haya aliyoyafanya ambayo Bwana amemwadhibu, atakapokufa hataona mbingu. Na iwapo unyakuo utatokea bado hajarekebisha na Bwana hili, hataweza kunyakuliwa na hataona mbingu pia. Sababu wakati napewa ujumbe huu, Bwana alisema ongelea na hiki, ili kama anaweza aje arekebishe na mimi Mungu, na mimi nitamsamehe, na mimi nitarekebisha pamoja naye na nitamrudia, kwa kuwa mimi ni Mungu ninaowarudia wale niliowachagua. Sijamtaja jina hapa kwa kuwa wengi mnamfahamu. Mfikishieni ujumbe huu. Bwana anasema alikosea kuita taifa lake takatifu mzinzi. Bwana anasema alikosea kusema watumishi wake. Hukumu iliandikwa mbele yake, hati ya mashtaka iliandikwa mbele yake, na Bwana amemwadhibu. Iwapo atakufa hataenda mbinguni, kwa kuwa bado hajarekebisha na Bwana. Lakini kitu kingine cha pili ambacho niliweza kufunuliwa zaidi, wengi sana walikuja wakiniambia, mtumishi, tunaomba utuulizie juu ya hili. Tunaona wengi wanasema kwamba mwanamke anaruhusiwa kuwa mchungaji. Tunaomba utufafanulie, tusaidie, nenda hata magotini, nenda kamuulize Bwana juu ya hili. Je, mwanamke anaruhusiwa kuwa mchungaji? Nililifanyia kazi na nililifundisha pia katika grupu, na narudi tena kwa wengine ambao hampo katika grupu. Je, mwanamke anaruhusiwa kuwa mchungaji? Wengine mkasema mbona wewe ni mchungaji? Mimi sio mchungaji, mimi nimeitwa kama nabii, sio mchungaji. Wakasema mbona sasa wewe unafundisha? Mbona wewe ni mchungaji wa kanisa? Mimi sio mchungaji wa kanisa, mimi ni nabii wa kanisa. Mchungaji ni mume wangu, yeye ndo ameitwa kama mchungaji atakayechunga kanisa ambalo Bwana ndio linalojengwa. Ndio maana Bwana ametusimamisha pamoja, mimi kama nabii na yeye ni mchungaji atakayechunga kondoo wake. Lakini nakuja na ufafanuzi huu. Je, mwanamke anaruhusiwa kuwa mchungaji katika madhabahu ambayo ni kanisa limejengwa? Madhabahu iko pale mbele. Je, mwanamke anaruhusiwa kuwa mchungaji? Jibu ni hapana, mwanamke haruhusiwi kuwa mchungaji. Nikapewa Wakorinto wa kwanza 14:33 mpaka 40, utasoma kwa muda wako. Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 33 mpaka 40, utasoma kwa wakati wako. Je, mwanamke anaruhusiwa kuwa mchungaji? Haruhusiwi kuwa mchungaji. Ila nikaambiwa waambie, mwanamke anaruhusiwa kuwa mwinjilisti, mwanamke anaruhusiwa kuwa nabii, mwanamke anaruhusiwa hata kufanya utume. Wapo walioitwa hivyo pia, maana wengine wanasema mwanamke haruhusiwi kuwa nabii. Wapo manabii pia kama nabii Ana, nabii mke. Hawa ni manabii ambao Bwana aliwatumia. Na shetani anatumia nguvu nyingi sana kuhakikisha wanawake wanashindwa kufanya kazi ya Mungu kwa sababu ya neno hilo hilo linabadilishwa.
Ila nikaambiwa waambie mwanamke anaruhusiwa kufanya uinjilisti pia, ila nje ya kanisa. Nikaambiwa mwanamke anaruhusiwa kufundisha mitandaoni. Una grupu lako kama ni mitandaoni, una Instagram, una WhatsApp mitandaoni, unaruhusiwa kabisa. Tena Mungu anafurahi na Mungu anahesabu kazi yako na Mungu anakuandalia crown yako kwa kuwa unafanya kazi yake nje ya kanisa. Mwanamke anaruhusiwa kufanya uinjilisti nje ya kanisa. Anaruhusiwa kufanya uinjilisti kwenye makongamano, ni nje ya kanisa. Lakini jengo kama jengo limejengwa, wewe ndio mchungaji hapo, mwanamke utaenda kuzimu, kwa kuwa lipo gereza na chumba pia cha wanawake ambao walikuwa wachungaji hapa duniani. Mwanamke huruhusiwi kuwa mchungaji, kwamba unalichunga kanisa, uruhusiwi. Ila nje ya kanisa, kwenye makongamano, kupita mitaani, kuhubiri, Yesu anarudi, mrudieni Yesu, acheni dhambi, mtubu, muda umekwisha. Wengine mnazunguka mnagawa vitabu huku mnahubiri, mnawaambia watu wamrudie Bwana. Mnachofanya, mnapeleka tofali mbinguni, mnajenga hazina zenu, mnafanya swala ambalo Mungu analiruhusu. Ila tu kusimama pale madhabahuni kwamba wewe ni kama mchungaji, sijui unahubiri, sijui unafundisha somo, sijui unaelekeza masomo, hapo utahukumiwa. Na pale tu unapofanya hivyo, hati ya mashtaka inaandikwa, unahukumiwa. Wakorinto 1:14-33 mpaka 40. Na wengine wanasema mwanamke haruhusiwi kuwa nabii. Hapana, mimi nimeitwa kama nabii. Nabii ni kinywa cha Bwana, nabii ni macho ya Bwana, nabii anazungumza kwa niaba ya Bwana, na ndio maana mara nyingi huwa napewa jumbe niwaletee. Nabii ni kama daraja kati ya Mungu na wanadamu. Na ndio maana mwanamke nikaambiwa iwapo Mungu atasema naye ujumbe juu ya kanisa na hilo kanisa lina mchungaji, aende akaongee na yule mchungaji, Bwana amesema hivi, na Bwana atamwambia kama ule ujumbe aupeleke mwenyewe au aseme na yule mchungaji. Na hata atakaposema na yule mchungaji wa hilo kanisa, kwa kuwa mchungaji naye ana Roho Mtakatifu ndani yake, Roho Mtakatifu aliye ndani ya mchungaji atamthibitishia hili kwamba ni kweli Mungu amesema naye, mpe kibali apande madhabahuni akaseme. Iwapo Mungu anasema ujumbe huu ni lazima wewe mwenyewe upeleke, asipande madhabahuni bila kuongea na yule mchungaji, amwambie nimepewa ujumbe na Bwana, ujumbe huu nimeambiwa ni mimi mwenyewe niupeleke. Roho wa Bwana aliye ndani ya mchungaji atamthibitishia hili, kwa kuwa roho kwa roho anajuana. Na ndio maana hata mtu anapojifanya wa nuru na wakati ana roho ya giza unamjua, kwa sababu Roho Mtakatifu atakufunua, hawezi kujificha. Nuru na giza haviwezi kukaa pamoja. Giza haliwezi kujificha katika nuru. Kwa hiyo mwanamke, iwapo Bwana amesema na wewe kupitia ndoto, kupitia maono, kupitia sauti, Mungu amesema na wewe, peleka ujumbe huu katika kanisa langu. Kabla hujapeleka, wasiliana na mchungaji wa kanisa hilo, utapewa kibali cha kusimama na kusema huo ujumbe. Lakini kama haujapewa kibali, nyamaza. Au kama hujapewa kibali, Mungu mwenyewe ataruhusu, ataongea na huyo mchungaji, atamwambia sema kwa niaba yake, na mchungaji atapanda, atasema kwa niaba yako. Ila wewe kusimama kwamba wewe ndo mchungaji pale, wewe ndo mchungaji madhabahu hiyo, unachunga kondoo, utaenda kuzimu. Kwa sababu Mungu anasema yeye ni Mungu anayeangalia neno lake, halitengui. Kwa hiyo hilo ndio jibu. Ila mnaruhusiwa kufanya uinjilisti, mnaruhusiwa kufanya hata unabii nje ya kanisa. Mungu anapendeza sana hata kwenye WhatsApp magrupu, jengeni ya kutosha, leteni kondoo kwa Bwana, hubirini ujio wa Yesu. Mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Ufalme wa kuzimu umekamata sana sasa hivi, kabla Yesu ajaja. 666 na 999, idara ya teknoloji zinafanya kazi pamoja. Watu wengi sana wamekimbilia kwenye teknoloji, kwenye masimu, ma Instagram, ma Facebook, WhatsApp, huko kote Bwana anasema ana watu wake, ana kondoo wake. Vamieni na huko, pelekeni injili, kamateni kondoo wa Bwana, mavuno ni mengi, wamrudie Bwana.
Kwa hiyo unapofanya kazi hiyo huhukumiwi. Unapopita na microphone mitaani unahubiri, jamani Yesu anarudi, mrudieni, ni jambo jema unalolifanya, Mungu analifurahia na unajenga hazina yako mbinguni. Na mwisho niliweza kufunuliwa pia, kuna baadhi ya watu waliniuliza, mtumishi, ni mavazi gani kama sisi watu wa Mungu, taifa takatifu, tunapaswa tuvae vipi? Ndipo nilifunuliwa. Nakumbuka siku hiyo wakati ninafanya maombi haya, mchana wake tu niliambiwa toka na watoto. Na nilipotoka na watoto, nikiwa niko njiani, niliwaona wadada kama watatu wa Kiislamu wakiwa wamevaa nguo zao ndefu na wamefunga kama hivi nilivyofunga. Roho Mtakatifu akasema na mimi, nenda kawaulize nguo hizi mnanunua wapi? Nikaenda nikawauliza, lakini walinipokea vizuri sana. Wakaniambia una simu hapo karibu? Nikaambia ndio. Basi wakachukua simu yangu, wakaingia kwenye Google, wakanionyesha hiyo website yao, wakaniambia unaweza kwa download hapo. Hii ndio website, unanunua nguo wanakutumia nyumbani kwa online na ni bei rahisi sana. Lakini nilivyorudi niliwashukuru wale watu. Nilivyorudi usiku nikiwa kwenye maombi, Bwana akanijia akaniambia, nilisababisha ile safari nikijua unaenda kukutana na watu hao kwa kuwa niliwaandaa. Hivi ndivyo ambavyo taifa langu takatifu nataka livae. Akasema, je, wanawake wa Israeli wanavaeje? Akaniambia pia, shetani anajua sheria zangu, anajua mimi Mungu ni mtakatifu, na ndio maana sheria nyingi sana na yeye pia anazitumia kwa ufalme wake. Akaniambia, angalia wanawake wa Kiislamu wakiwa nje wanajifunika kama hivi, lakini wakiwa ndani wanakuwa wanaacha vichwa wazi, wanavaa nguo za kawaida. Akasema miili yenu lazima muifiche, ni heshima kwangu. Si kila mtu anatakiwa aone miili yenu, ila kama ni mumeo nyumbani unaweza ukaacha kichwa wazi, kwa kuwa nywele zako pia ni utukufu kwake, ukaacha kichwa wazi. Na hata kama nguo ukavaa nguo sawa, hata kama ni mikono kama mpaka humu, lakini huko nyumbani huko na mumeo ana ruhusa ya kuona mwili wako, kwa kuwa nyinyi ni mwili mmoja. Lakini anapokuja mgeni na mtu mwingine, lazima ufunike mwili wako. Ni utukufu kwake yeye Bwana, ni utukufu kwake yeye Mungu. Akaniambia hata unapogusa vitu vitakatifu, unapoabudu, unaposifu, unapoomba, vaa nguo za heshima, funika kichwa chako, kwa kuwa nywele zako unapofunika ni utukufu kwangu. Nikaambiwa pia unapotoka nje, funika kichwa, usiache kichwa wazi, kwa kuwa ni utukufu kwangu. Kwa hiyo niliweza pia kuambiwa mfano wa Korinto wa kwanza 11 mpaka 5. Nitasoma Wakorinto wa kwanza 11 mstari wa 5 unasema, bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa, yuaibisha kichwa chake, kwa maana ni sawasawa na yule aliyonyolewa. Unapoona unaabudu, unasifu, uko rohoni, unashika vitu vitakatifu. Bwana alinionyesha yule anayeabudu, anayesifu. Unaposifu, unapoabudu, unapokaribisha uwepo wa Mungu, nafsi yako inaunganika na network ya mbinguni, unachomoka katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana wengine wanakuwa wako rohoni, lakini Bwana anapowaona wana mavazi ambayo hayastahili. Ndio maana unaposhika chochote cha utakatifu, hakikisha uko tayari kama mtakatifu wa Bwana. Msije mbele zangu kama makahaba, msije mbele zangu vichwa vikiwa wazi. Mimi ni Mungu mtakatifu. Na Bwana akasema, na ndio maana nataka pia uende Israeli ili ukaangalie wanawake wa Israeli wanavovaa. Akaniambia Martha, akaniambia Bikira Maria alipokuwa anavaa na wanawake wengi wa Kiisraeli. Na ndio maana nataka uende ukawaangalie wanavovaa, ndivyo nataka na wewe uvae hivyo, kwa kuwa wewe ni taifa langu takatifu, nimekutenga kwa ajili ya utukufu wangu. Lakini vile vile aliniambia kwa magauni, unaweza ukavaa gauni pana lisilokubana, lisionyeshe maumbo yako, lisionyeshe umbo lako. Wengine ni wanene sawa, unavaa gauni refu lakini limekukamata. Hii haitakiwi mbele za Mungu. Ni kama uko mtupu tu, kwa sababu kupitia gauni ile utawafanya watu wazini, watu wafanye dhambi ya uzinzi kupitia wewe. Lakini vile vile nikaambiwa waambie wengine wanavaa magauni marefu lakini yana shanga. Gauni lisiwe hata na shanga, lisiwe. Unaweza ukavaa sketi, ukavaa na shati lako zuri refu, ukafunika kichwa chako, kusiwe na shanga, kwa sababu shanga ni mapambo pia. Liwe tu plain, liwe limejiachia, liwe lina nafasi nzuri ambayo halikubani wala halikuonyeshi maiti wala mwili wako ulivyo. Lakini na zaidi ya yote, vichwa tufunike, ni utukufu mbele za Mungu. Akasema Mungu mwingine anachokosea ni kitu kimoja tu, kawafundisha watoto wake juu ya utakatifu, juu ya kuficha maumbo yao, lakini tu hajawapa siri ya kuvaa suruali. Ndio maana pamoja na watu wanafunika vichwa, wanavaa na maijabu marefu kama watakatifu, lakini wanapokuwa na suruali, wengine wanavaa mashati kama marefu kidogo, lakini na suruali. Zile suruali anasema hata ikitokea kadondoka pale ghafla, anahukumiwa na kuvaa suruali, maana tunazuiwa kuvaa suruali. Kwa hiyo mimi nimerudi na kusema tena, kama gauni lako ni la heshima, vaa, lakini lisiwe na mapambo, lisiwe na madecoration yoyote, ni mapambo yale. Ndio maana shetani naye katengeneza magauni mengi sana. Idara yake hii ya 777 inayohusiana na masuala ya mavazi. Wana akili kweli kweli. Nguo ndefu sawa, haziwabani sawa, lakini zina mashanga shanga, zina mapambo, zina magoldi yamedekoretiwa humo, ni mapambo. Kuweni wajanja na acheni Roho Mtakatifu awaongoze. Roho akiwaongoza mtayajua ya sirini. Kwa hivi ndivyo vitu ambavyo nilikuja kusema na nyinyi siku ya leo juu ya kuolewa mara ya pili. Kwa nini Bwana ananitumia na aliweza kuendelea kunitumia na anaendelea kunitumia mpaka sasa iwapo nimeolewa mara ya pili. Lakini vile vile kuvaa pete, kwamba pete ni mapambo, muache. Mimi mwenyewe nimeacha, sivai pete sasa hivi. Utahukumiwa. Kama unavaa pete basi damu yako na iwe juu yako mwenyewe. Ni maamuzi umeyafanya, kwa kuwa ushuhuda huu Bwana anasema atawaonyesha siku ya mwisho kwamba siku fulani ulisikia hili, lakini kwa sababu ya ugumu wa moyo wako na ulikataa kurudi magotini kuuliza, hili ndio lilikufanya ukose mbingu. Lakini vile vile juu ya mwanamke kuwa mchungaji, je, anaruhusiwa au haruhusiwi? Haruhusiwi. Na nimeeleza ni maeneo gani na vitu gani mwanamke anaruhusiwa kuwa mchungaji. Mwanamke anaruhusiwa kufanya mbele za Mungu. Unaruhusiwa kutumika kama uinjilisti, kama nabii na vile vingine ambavyo Mungu ameviruhusu, lakini nje ya kanisa, sio ndani ya kanisa. Sio kwamba wewe ndo una jengo na wewe ndiye mchungaji unahudumu hapo unachunga kondoo, huruhusiwi. Na mwisho, mavazi gani Mungu anayataka kama taifa lake takatifu? Ndio mavazi haya ya heshima, kama hivi nilivyovaa. Maana Bwana nilivyoonyeshwa na nikapewa hii website, nilinunua nguo kama hizi nyingi za kutosha, vitambaa kama hivi vingi vya kutosha, na hata nitakapokuwa Israeli ndio mavazi nitakuwa nayavaa hivi. Bwana amesema wewe ni taifa langu takatifu, lazima uvae kitakatifu pia. Bwana Yesu nakushukuru, Mungu mwenye nguvu, niko ambaye niko, Simba wa Yuda. Bwana nakushukuru kwa wakati huu, Roho Mtakatifu asante pia kwa kuweza kushiriki, kuweza kutumia muda huu pamoja na watu hawa. Bwana nakushukuru kwa kuwa hata hili limetimia, nimefikisha ujumbe huu, sijaongeza na kupunguza kama ulivyosema nami. Nenda kawasaidia wenye mioyo migumu warudi tena mbele zako. Bwana usiwafungie mlango, wafungulie, waeleze hali halisi, wafungue hali halisi ya kiroho, wafungue yaliyo ya sirini, ili Bwana Wasiangamie wakakosa mbingu. Maana huu ni wakati Bwana unakusanya kondoo wako, ni kipindi cha mavuno, kwa kuwa Bwana taifa lako takatifu linakusanywa, unyakuo umekaribia. Sante Bwana, na mbariki mmoja mmoja, na achia uzima, uhai na afya na amani yako ikatawale kwa kila mmoja mmoja. Namfunika kila mmoja mmoja kwa damu yako ya thamani iliyomwagika pale Kalvari. Sante Bwana Yesu, nimeomba na kushukuru kwa jina lako takatifu. Amen.
Promover TV, a home of testimonies.